Striker mpya wa Simba Sports Club Brazil Wilker Henrique tayari ameshaanza mazoezi magumu ambako kwa siku mbili pekee ambazo amefanya ameteka mazoezi ya timu hiyo kutokana na vitu ambavyo ameonyesha, ilikiwemo swala zima la kufunga mabao akiwa amefanya mazoezi maalum. Karibu kupitia Dream Online TV, kisha na subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ninakukaribisha kuweza kupokea taarifa hizi zote rasmi na mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Wilker ambaye alifunga bao moja wakati Simba ikiwa Afrika Kusini alipokewa kuwa kwenye kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Hajichezea tena timu hiyo kwenye mechi yoyote ya ligi kuu kutokana na kuwa nje akisumbuliwa na majeraha ya mguu. Striker huyo wa muda huu alikuwa akifanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kurecover kabla ya juzi Jumatatu kuanza kujichanganya na wenzake kwenye mazoezi ya kucheza mpira. Mshambuliaji huyo mwenye mwili uliojengeka jana Jumanne aliteka mazoezi ya timu hiyo kutokana na vitu ambavyo alivifanya kwenye mazoezi hayo yaliyofanyika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, katika mazoezi ambayo yalianza saa 3:40 za asubuhi kwa wachezaji kunyoosha viungo baada ya kuhamia kupiga pasi za pembeni. Mastriker kufunga Wilker Henrique alionyesha umakini katika kufunga mipira hiyo ya kufunga na mingine kutoa pasi kwa wenzake. Lakini katika zoezi hilo lilodumu kwa dakika 50, Wilker Henrique da Silva aliweka kambani mabao matano huku akitoa assist 4 kwa wenzake. Brazil huyo hakuishia hapo, kwani alionyesha uwezo wake alipocheza mechi ya wachezaji 8-8 ambako aliwatikisa mabeki wa timu pinzani aliocheza Pascal Sijiwawa, Yusuf Mlipili ambao walikuwa na kazi ya kudhibiti kutokana na kile ambacho alikuwa akikifanya. Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, kocha mkuu Patrick Aussems Mbelgiji alifunguka juu ya uwezo wa Wilker Henrique da Silva. Huyu ndio mwanzo wake baada ya kurejea akitokea kuuguza majeraha. Ninachokifanya sasa kwake ni kumpa mazoezi ya fiziki, yani ili awe sawa na wenzake, ikiwa ni baada ya yeye kuwa nje ya kipindi kirefu. Ninataka hadi mechi ya Kagera Sukari awe tayari amecheza kwenye mechi hiyo. Unajua sasa nina striker mmoja peke yake, Meddie Kagere MK14 the Terminator, hivyo ni lazima naye awe na wakumpa na programu ambaye itamfanya acheze mchezo wetu ujao. Nimepanga kumpa programu maalum siku 8, yani sawa na saa 192 kumfanya sasa awe tayari kupambana. Naamini baada ya muda huo kila kitu kitakuwa sawa kwake. Hayo alisema Patrick Aussems. Lakini wachezaji hao ambao walihudhuria kwenye mazoezi ya jana ya Simba Sports Club ni Sharaf Shiboub, Francis Kahata, Shomari Kapombe, Wilker Henrique, Kennedy Juma, Ibrahimu Jimmy Gomba, Said Hamis Ndemla. Wengine ni Pascal Sijiwawa, Yusuf Mlipili, Stopa Tara Santos, Fraga Vieira, Clatous Chota Chama, Rashid Juma, Aisalu Manula pamoja na Beno Kakolanya. Hao ndio baadhi ya wachezaji waliohudhuria kunako mazoezi yao, lakini pia Brazil Wilker Henrique akionyesha kitu cha tofauti na huenda akapata nafasi ya kuanza kunako mchezo dhidi ya Kagera Sukari utakaochezwa ugenini kule Itaba, lakini pia ukiwa ni moja kati ya vitu ambavyo inawezekana ni vya muhimu zaidi kwa timu ya Simba Sports Club kurejea kwa baadhi ya wachezaji wake muhimu waliokuwa wakiwategemea na kuweza kuonyesha kwa kiasi gani kwamba walikuwa wamewamisi na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa kunako michezo mbalimbali ambayo huenda Simba Sports Club ikicheza ikiwa timamu kabisa, kwa kuwa na wachezaji wake kadhaa wa kadha waliokuwa wamekosekana katika michezo mbalimbali waliokuwa wakiicheza na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa kunako michezo hiyo. Nasema kila la heri Wilker Henrique da Silva Brazil huyu, wengi wanatamani kuona ni kwa namna gani atakavyoanza mchezo wake wa ligi kuu Tanzania bara, kwani bado hajaonyesha cheche kunako mchezo huu. Alipata nafasi ya kucheza kunako kambi kule Afrika ya Kusini na kupata nafasi ya kufunga na akafunga goli moja, na baada ya hapo hajapata nafasi nyingine tena ya kuweza kuonyesha uwezo wake. Kumbuka Simba alisajili wa Brazil watatu, mmoja akiwa ni kiungo, mwingine akiwa ni mshambuliaji, mwingine akiwa ni beki, lakini mshambuliaji huyo bado hakuwahi kupata nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wake huo mkubwa kunako dimba la Uhuru, lakini pia dimba la Anazungumzia kwa ligi yetu ya Tanzania, Tanzania Bara. Mimi ni Kevin Novati, karibu wakati mwingine tena, hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili nikuletee information zote ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wote wa taarifa hizi zetu zote mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum.